Rais William Ruto amesema Kenya na Norway zinakadiria safari mpya za meli ambazo zitaimarisha biashara ya majini, kuboresha ustahimilivu na kupiga jeki uhusiano wa sekta hiyo baina ya mataifa hayo mawili. Rais Ruto alifanya mashauriano na wanachama wa chama cha wenye meli nchini Norway mjini Oslo. Alisema safari zinazopendekezwa zitaunganisha bandari ya Mombasa na Lamu humu nchini na zile za Norway kama sehemu ya juhudi za serikali za kupanua ajenda yake ya uchumi wa majini.
Rais William Ruto anasema ubia baina ya Kenya na Norway utapiga jeki uwezo wa taifa hili wa kutengeneza meli huku ukifungua fursa za uwekezaji, ubadilishanaji teknolojia na ustawishaji wa ujuzi katika sekta hiyo.
That place called Hormuz, which has become famous all of a sudden. We didn't know about Hormuz until whatever happened in Iran happened. So I think it presents us with a new opportunity to look at what can Mombasa and your ports here, what can they do together?
Ruto alisema mashauriano hayo pia yaligusia ushirikiano katika nyanja za shughuli za baharini zinazozingatia uhifadhi mazingira, uvuvi na mipango ya kufungua fursa mpya za biashara ya majini baina ya Kenya na Norway.
We just developed a fish port in Mombasa, in a place called Shimoni, and we are looking for an operator who is going to work with us. I think there is also opportunity for us to leverage on Kenya's green energy resources to not only find opportunities for green fuels through our geothermal and other green energy sources.
Kenya and Norway both support international cooperation, international law, and international efforts to strengthen maritime security. It's important for us to have a dialogue of how we can best protect our shared interests in face of all the challenges.
Rais alisifia mipango ya kampuni za meli za Norway ikiwemo ile ya Welsman ya kuajiri mabaharia 1,000 wa humo nchini kufikia mwaka 2030, awamu ya kwanza ikihusisha mabaharia 120 mwaka huu. Mjini Oslo, Rais Ruto na mama wa taifa Rachel Ruto walikutana na mwana wa mfalme mstahiki Haakon katika kasri ya mfalme. Abdiaziz Hashim, Darubini.